Naitupa kwenye dustbin. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa?
Nilikuja siku ya Jumatatu.
Ah, Jumatatu. Kutoka Jumanne hadi jana Jumapili, unaweza ukanihadisia nini kilichotokea kwenye mabadiliko ya mwili wako?
Kama tu unakuwa unalegea tu.
Mm?
Mwili tu unakuwa
Mm-hmm. Kingine
basi ndio hivyo tu, nakurupuka huko kazini ndio hivyo, ukirudi usiku.
unakurupuka kazini.
Ndio hivyo kazini, watu mdogo unakuwa kwenye mishemishe huko, yaani mwili unakuwa unachoka.
Mm-hmm.
Alafu na kukojoa sana.
Mm-hmm.
Kukojoa sana.
Mm-hmm. Kazini ni wapi?
Nafanya kazi Pweza.
Pweza. Pweza ndio nini?
Kuna sehemu inaitwa Pweza ndio napofanyia kazi.
Hilo jina la kampuni. Inajishughulisha na nini?
Ni bichi.
Shughulisha na swala la samaki.
Be.
Nasema hiyo Pweza inajishughulisha na swala
Na kwa samaki samaki, chakula nini. Ipo Kigamboni, ni maarufu sana.
chakula. Pweza.
Pweza Beach maarufu, watu wanatoka Kibaha wapi wanakuja.
Kula pweza, kula nini?
Pweza, chakula, kuogelea, kila kitu.
Kwa hiyo ukikurupuka huko unakuwa unachoka.
Yaani asubuhi nakuwa mwili, saa 12 lazima niamke nifanye maandalizi ya dawa. Yaani mwili unakuwa yani ile mchovu.
Mm.
Unakuwa mchovu sana mwili. Mpaka kwenye magoti unakuwa umelegea.
Mm-hmm. Mm. Kingine ni kipi?
Nyingine hamna. Na kukojoa tu mara kwa mara.
Mm.